Wewe kumbafu wewe, kumbafu wewe, kumbafu wewe. Wewe ulisikia tuna yani walisema watu wapigwe risasi ya mguu, one leg, mguu ipigwe risasi, alafu utapata nyang'ao ya mtu inaamuka siku ya maandamano, eti inaenda kwa maandamano ipigwe risasi. Endeni tu, endeni, endeni mpigwe, endeni. Kumbafu wewe, kumbafu wewe. Eti unaamuka asubuhi unaenda maandamano, na wewe ulisikia tu mzuri William Samoei Ruto akisema watu wapigwe risasi ya mguu. Mmemchosha, mumemchosha. Eti kila siku unaenda kuna vunja vunja, pigwa risasi ya mguu. Kumbafu wewe, kumbafu wewe, wewe. Alafu utaniambia ati oh, hatukujua. Mnadhania ni Murkomen? Huyo ni President William Samoei Ruto amesema eti watu wapigwe one leg, mguu ndo tutu mguu kwa maandamano. Sasa wewe enda hiyo siku, enda utapigwa one leg, unaanza kutembea hivi hivi hivi. Wewe umeacha familia yako pale inateseka, wewe ushakuwa kiwete. Nani atalinda hiyo nini familia? Nani atalinda familia? Niambieni tu kweli. William Samoei Ruto, asante, umesema, umesema, ila pia wewe jua uko na familia. Wewe pia uko na familia. Wakati mtu anapiga one leg enyewe ana hivyo, ako na familia. Mtu ako na familia, eh? Wewe, yani mtu ako na wazazi wanamhitaji. Wewe umesema wapigwe one leg. Niambie, angekuwa na mtoto wako, angekuwa ni mtoto wako amepigwa one leg, mtu kumbafu wewe, kumbafu wewe. Ni kama mulisikia, kama mulisikia vile ambavyo William Samoei Ruto alisema, please msiende, wachana yeye, wachane naye, wachane naye amalize tamu yake aende. Alisema mtapigwa one leg. Ndugu yangu, uko na familia, uko na watoto, wewe inafaa uko na wasaidia, wakuwa wanakula, wanapitia kwa mikono zako, wanasaidika. Alafu umepigwa, wewe ni kiwete, hata mjengo uendi, hauwezi fanya kazi yoyote. Ndugu yangu, wachaneni William Samoei Ruto afanye mambo yake. Ngojeni afungue kanisa tuende tumpe sadaka venye alisema. Lakini mimi ukiniona wa maandamano kenye nilisikia ati one leg nipigwe mguu,